Toka mechi ya kwanza Simba Sports amecheza dhidi ya Tabora United, tulifanya mahojiano na Mzee Mtitu, lakini akasema kwamba atatoa tathmini ya kikosi cha Simba Sports itakapofikiwa mechi ya 10. Tunavyozungumza jana wameimaliza mechi yao ya 10 kwa bao 4 dhidi ya KMC, lakini nipo na mchungaji hapa ambaye naye atakuwa miongoni mwa wale ambao watazungumza kuhusiana na Young Africans leo inashuka dimbani pale uwanja wa Azam Complex kupapatuana na Tabora United. Wale walioanza mechi ya kwanza ya ufunguzi dhidi ya Simba Sports wanakwenda kukabiliana na Young Africans kwenye mchezo wa 10. Ukisikia nyuma geuka, wa kwanza anakuwa mwisho, wa mwisho anakuwa kwanza. Mzee Mtitu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri mzee wangu.
Salama, alhamdulillah.
Hongera kwa ushindi mnono ambao umeupata jana katika dimba la KMC.
Naam, asante na ni shukurani, ni furaha kubwa iliyoje kwa wanasimba. Sio mimi tu peke yangu, kwa wanasimba wote duniani, sio station, wanasimba wote duniani.
Ni kwa wanasimba wote walio station na wale wanaowatazama. Naam.
Naam.
Bana, tulizungumza na kila tulipokuwa tunakuuliza kuhusiana na Simba Sports, unaitazama vipi wachezaji wapya ndani ya kikosi, lakini hivi sasa walioingia wanahesabika kwa namba ambazo wanazipata zinaridhisha wanasimba wengi, lakini pia zinawabeba kwa ubora ambao wengi walitamani kuona wakiwa nao. Kwako unawatazamaje wale ambao jana waliingia kambani, Jean Charles Ahoua, lakini kijana Awesu ambaye ametoka KMC na kuiomba radhi kwenye kile alichokifanya siku ya jana, Edwin Balua, Leonel Christian Ateba na wengineo ambao wanakiunda kikosi cha Simba Sports?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuzungumza tena na chombo hiki kama nilivyoweka ahadi yangu, manake ahadi ni jambo gumu mpaka kulikuta.
Naam.
Siku mechi 10 ni sawa sijui na miezi miwili sasa. Hapa hata wenzetu tuliokuwa nao pengine hatuko nao sasa hivi kufika siku ya leo, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenijalia bado nipo, ameniachia pumzi.
Naam, ni Abra kufika siku ya leo.
Na kama nilivyokuwa nazungumza, kuna wenzetu wengine hawako sawa sawa, kama mzee wangu, jamaa yangu ambaye siku moja hiyo wakati nazungumza haya nilikuwa na ahadi naye kwa pamoja. Leo nilitegemea niwe naye kwenye mkono wangu wa kulia ili nizungumze hili ambalo nimemwahidi
Mzee Chembela. Naam, naam.
mzee wa Kibuyu. Hali yake kidogo mahmumu, hana afya nzuri. Kwa hiyo hilo nalo ni mtihani, lakini mimi bado Mwenyezi Mungu ameniachia afya. Kwa jambo la heri la kushukuru.
Jambo la heri.
Nilizungumza wakati tumeanza mechi ya kwanza, ya pili mkaanza kunifuata. Lakini mimi baadhi ya wenzangu wakasema timu iko vizuri sana na nini. Nadhani mechi ya kwanza tulishinda goli 4 tukiwa na Tabora.
Ilikuwa ni goli 2.
Goli 2
Goli 4 imezifunga kwa Fountain.
kwa Fountain. Sasa tulipopata goli 4, baadhi ya wenzangu wakasema kwamba timu sasa iko sawa sawa na nini. Mimi nikasema hapana. Mimi njoni mniulize baada ya kuwa tumekushacheza mechi 10. Tukipata mechi 10 njoni mniulize nitoe tathmini ya kikosi changu. Kwa hiyo leo, jana imekuwa ni mechi ya 10 katika mechi zetu ambazo tumecheza za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo leo nasema kwamba kikosi changu nimekiona kiko kwenye mwelekeo wa ubishi. Nikisema ubishi kwa sababu watu wengi sana baada ya kusajiliwa wale wachezaji tukapewa majina mengi sana. Tukapewa majina watoto wadogo, timu ndio kwanza, haitafanya lolote, tutakuwa sisi labda nafasi ya 10 huko au ya 8 katika ligi. Mimi nikasema hapana, hawa si watoto, isipokuwa umri wao mdogo unastahili sasa kuingia kwenye mbio za kucheza mpira. Kwa hiyo imeonekana sasa ni timu ambayo iko kwenye kuleta shida, kwa sababu wale wote waliokuwa wakizungumzwa kwamba wana timu bora nimewaacha wanakuna nazi sasa.
Ambao sasa wanaokuna nazi ni akina walio bora.
Kuna Azam, nilikuwa naambiwa kwamba ni timu ambayo ngumu, na mimi nimempa 2 za mkwezi. Halafu kuna huyu wa Singida, timu ya mheshimiwa yule Black Star, naye vile vile anakuna nazi.
Black Stars.
Aliachiwa achiwa tu kidogo akapiga piga kelele, lakini baadaye
Wamerejea wenye nafasi.
kwa hiyo sasa mpaka mechi ya jana nasema timu yangu iko kwenye ushindani.
Unaowakunisha nazi Young Africans hawahusiki kabisa kwenye kukuna nazi.
Ndo ambaye nina shida naye. Yaani yeye sio kwamba anakuna nazi, isipokuwa nina shida nayo kwa sababu nilikuwa naambiwa kwamba yeye ndo mwenye kikosi bora ambacho ataniacha mbali sana. Walipokuwa wameacha pointi 5 wakawa wanajinasibu sana.
Wao mabingwa tayari.
Wao tayari mabingwa, watatangaza ubingwa ndani ya mechi 10. Mechi 10 jana zinakwisha, ubingwa bado hawajatangaza. Sasa ilitakiwa mimi ndo nitangaze ubingwa. Yes.
Kifua hicho unacho?
Si mechi 10 walisema Dosa, hasa Dosa. Alikuwa anasema kwamba Yanga mwaka huu mechi 10 tu tayari anatangaza ubingwa.
Aliukosea heshima mpira.
Sana. Sana. Lakini sasa kumbe kama ulivyoanza utangulizi wako hapo ukasema kwamba wa mwanzo anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa mwanzo. Kwa hiyo sasa mimi mpaka jana tayari mimi nilitakiwa leo nitangazwe kuwa bingwa kama kungekuwa na utaratibu huo.
Tuzibebe zile kauli ambazo huwa wanazizungumza kina mwalimu, kama ligi ikiishia hapa Simba bingwa.
Na ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ligi ina mechi 30. Na ligi huwezi kusema wewe bingwa mpaka pale bodi ya ligi atakapokukabidhi ubingwa pamoja na TFF wenye mamlaka. Sasa ukijitangaza ni sawa sawa na uchaguzi umefanyika, hata hujatangazwa kuwa wewe mshindi, unajitangaza wewe ndio rais umeshinda.
Na matokeo ya kura hujayaona bado.
Unakuwa muhaini sasa. Kwa hiyo wale wote walikuwa wahaini wa mpira. Walikuwa na unajisi mpira. Hapa sasa tunatakiwa sasa tuwe katika level sasa ya kuanza kudadavua mpaka tukifika robo ya nusu ya kwanza. Maana sasa tuko kwenye robo. Tukifika nusu ya kwanza mechi 15, sasa hapa sasa tutaanza kutafutana sasa.
Simba hii ambayo wewe unaitolea leo tathmini, wapo ambao walitoa tathmini kwenye mechi 4 tu, achilia mbali ya 5 ambao walikwenda kusare na Coastal Union. Kuiona Simba ina uwezo wa kufanya makubwa kwa upande wa kombe la shirikisho
Sasa mimi katika shirikisho hatua hii ambayo nimeifikia sasa nakwenda kwenye hatua ya pili ya kuingia kwenye robo finali. Sasa nikishaingia robo finali njoo niulize sasa unataka kuonaje kikosi chako kwenye robo finali? Na hakika kufanya vizuri kwa mechi ambazo ninazo pale, na hakika kufanya vizuri katika ile hatua ya makundi hapa kwanza kwenda robo finali.
robo finali, kupita kwenda robo finali.
Hapa naona njia yangu iko nzuri. Ama sikuwa wa kwanza kwenye kundi ama nitakuwa wa pili kwenye kundi na kwenda kwenye robo. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa kikosi hichi kwanza mashindano yale tofauti hata na hivi tunavyofikiria.
Utofauti upo kwenye nini mzee?
Utofauti yani unapoingia Simba Sports Club, mchezaji wa aina yoyote ukiingia Simba Sports Club, basi wewe kwenye mashindano ya Afrika wewe ni mkubwa tayari. Na inatakiwa utetee Simba Sports Club.
Na kwa sababu ya taswira ambayo imetengeneza Simba,
Kwa ile rekodi ambayo wameiweka Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiwa mchezaji wa Simba Sports Club ukishaingia tayari wewe unatafuta nini cha kutaka, lazima utetee
nembo ya Simba Sports,
nembo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kule sina wasiwasi sana. Huku ndio maana nikasema huku lazima nipewe mechi 10 kwa sababu huku wewe mwenyewe unajua hivi mimi Coastal Union wakuja kuniamsha dakika za mwisho. Sasa yule ndo amefanya vizuri. Vinginevyo tayari walisha, ndio maana nikasema kwamba nipeni mechi 10 kwa sababu uwaga kuna ulevi unapatikana kwenye mpira.
kwamba uhakika wa matokeo yapo upo tu.
Yapo. Kama jamaa zangu wao walikuwa wanajiita pale Azam Mohamed wa Bakhresa watano.
Bahari sawa tano. Yanga hiyo naifunga.
Kila mtu anayeingia anachukua jero, anarudi, anachukua 3, anarudi, lakini unakuja kujikuta sasa hivi wanahangaika.
Young Africans hao ambao leo wanakwenda kukutana na Tabora.
Yes. Na Tabora. Tabora mimi sina wasiwasi nao sana Yanga kwa Tabora. Kwa sababu nikichukua rekodi ya Tabora, viongozi wa Tabora United 95%.
Wa Tabora.
Yanga tu.
Yes.
Jirani anaongezea Yanga tu.
Ndio
Yanga tu.
ile klabu ilivyo. Yaani mle Aden Rage pamoja ni mtu wa Tabora, lakini hata nafasi ya pale hana.
Nafasi ya uongozi ana.
Sio uongozi, hata kutoa ushauri haitajiki.
Kwa nini sasa? Na ni mzee ambaye amekuwa kwenye football Simba Sports amehudumu kwa muda mrefu tu.
Unamjua huyu bwana mmoja anaitwa Kitumbo? Yule ndo mwenye timu yake. Pamoja amepigwa bani, lakini yuko mle ndani.
Halafu kuna mheshimiwa mmoja ambaye sasa hivi ameteuliwa kuwa mjumbe wa bodi kwenye Black Star. Sawa? Ndio mwenye timu yake ile, naye yumo mle.
Lakini Tabora inaundwa na wengi, kwenye viongozi hapo wapo wengi.
Ukiwatafuta Simba utawapata mmoja au wawili, kama ilivyo ile Singida Black Star. Jana ilikuwa zuga tu ile.
Kwamba mdogo wa Mo yupo pale. Yaani wameitengeneza ama haiwezekani.
Zuga tu. Hamna kitu. Kwa hiyo kwa Young Africa kwa Tabora hata sina shaka naye kwamba eti atamletea ugumu.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports mpaka hivi sasa unaitazamaje? Anzia kwa Dese Mukwala, njoo kwa Deborah Fernandez Mavambo, nenda kwa Jean Charles Ahoua, lakini hata wings zake achilia mbali huku nyuma ambapo safu ya ulinzi sasa hivi inaonekana kuwa imara zaidi ikiongozwa na Chef Fondoh Malone pamoja na Chamou Karaboue.
Hii timu inanikumbusha timu ambayo tulikuwa naye tukiwa na striker Mugalu, John Bocco, halafu na Meddie Kagere.
Kope Mutu. Edi Kagere.
Wakawa wanaandamana wao kwa ufungaji, halafu akawa anakimbilia Clatous Chama, naye akawa baadaye Miquissone, wakawa wote wanafukuza.
Wanafukuzana ufungaji. Yupo hao. Ugali mboto moto mboga moto.
Yes. Sasa ndio hii timu naona inarudi, kwa sababu striker wote wana magoli wote, wale wafungaji wote wanakimbizana wao sasa, si umenielewa?
Wapo katika mashaka.
Halafu ukija kwa viungo nao wanakimbizana wao katika ufungaji. Kwa hiyo unakuja ukuta mpaka sasa hivi kuna mzigo wa magoli ambayo tunaweza kuyagawa kwa baadhi ya timu mbili au tatu, kwa sisi timu moja. Magoli tulio nayo ndio.
Yaani muagawiwe wapinzani.
Ndio nakwambia hivyo.
Sasa hii imetokana na nini mzee Mtitu? Yaani ugawe magoli mengi.
Yaani ufungaji uliopo, kwa sababu kule huko kwingine ufungaji haupo. Na watu ambao walichukuliwa kwa gharama kubwa,
Maana hao wawili basi tuseme ugawie Azam pamoja na Young Africans ambao wao pia kwenye msimu jana walikuwa kwa moto moto kweli.
tuache hata hao wawili, tumchukue Charles Ahoua tu. Goli zake unaweza kugawa kwa mastraika wawili walioko kwenye timu moja na wasizifikie.
Yaani zile bao tano.
Wasizifikie. Unaweza kuchukua za striker pamoja na viungo wao wasizifikie.
Yaani sasa hapo unamhesabu, basi tumpe Prince Mpumelelo Dube.
Kumpa nini goli?
Unampa goli ngapi wewe?
Hana. Sasa unampa nini?
Baleke analo moja pale.
Kumbe unajua wewe. Sasa unaniuliza mimi, unatafuta ushahidi kwangu?
Yaani uthibitishe kwamba kama kugawa magoli unamgawia nani?
Hakuna. Ndio maana nikakwambia usichukue ya wale wote, chukua ya Charles Ahoua tu. Alafu wagawie katika wale wachezaji waliopo kwenye timu hiyo.
Sasa si unawabebesha mzigo mkubwa.
Sio kwenye timu hizo, kwenye timu hiyo, alafu uwape goli mbili mbili. Na hazifiki.
Hiyo timu sasa mimi nakusaidia ni Young Africans. Sasa unampa nani?
Hakuna.
Kwa tafsiri yake ni kwamba eneo
Hakuna. Yaani sasa hivi kilichopo kwa taarifa nilizonazo za ndani kabisa, yes, kuna tafutwa wafungaji wengine
hizo za Cuba wenyewe wanaita Simba ama Young Africans.
Simba. Na kwa kawaida ya mpira wa nchi hii, kama ingekuwa watu wale wako upande wetu, saa hizi maneno ya tumepigwa yangekuwa yamezagaa mno.
Mengi tu.
Wamepigwa wana. Wamepigwa, hamna kitu.
Kwa hiyo wao ni wazuri kwa propaganda.
Kwa sababu siku za kwanza sana wana mtoto mmoja pale anaitwa Privadino.
Abiudi Shayo.
Yani anapenda sana kutengeneza propaganda, alafu anampa Ally Kamwe, anaropoka.
Kwa kumbe mpango wa mambo kusukwa alafu yatoke nje yanaanza kwa Priva.
Na waandishi wengi mmekuwa kimya kwa sababu ya timu yenu ndio haina watu wa kufunga. Lakini kama ingekuwa kwetu sisi hakuna watu wanaofunga, ndio kuna waandishi 10 wanapanda juu kuchukua posho kila mwezi.
Hiyo timu ya waandishi. Kwa hiyo ni waandishi.
Taarifa hizi zipo,
Waandishi 10.
10 wanachukua posho kila mwezi.
Wapi sasa?
Si waandishi wengi hawana waandishi wengi hawakuajiriwa, wengi tu hawana ajira katika hizo media zao.
Jangwani au Msimbazi? Msimbazi wana
Sasa Msimbazi si hatuwe ghorofa 10,
Azile ni ngapi zile pale?
si tunazo 2 tu, tatu, si tatu basi, lakini wao wanapanda kwenda ghorofa namba 10.
Azile ghorofa 2. Hizi za PSSF hapa.
Mimi sijui, si umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoshukuru mnatusaidia, na endeleeni hivi hivi, Endeleeni hivi hivi kutowatangaza. Kwa sababu mkiwatangaza mtawaamsha. Ndio maana huwaga namnungunika ndugu yangu Kisugu hapa. Kila siku anapenda kulalamika kwamba wenzetu hawana wafungaji, wenzetu wamesajili striker lakini hamna kitu. Unawaamsha. Alalaye usimuamshe.
Kimwamsho unalala wewe.
Utalala wewe.